Msinichukie, msinichukie. Hey.
Sawa, hivi unajua nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Pesa zinatafuta. Wewe ukipotea nitakupata wapi?
Hilo nao neno.
Ha, achana nalo bwana. Unajua nakupenda sana.
Basi sawa kipenzi changu. Na mimi nakupenda pia.
Achana nalo bwana.
Usijali kwenye hilo basi. Mimi nakuelewa sana. Kwa hiyo unachozungumza upande wangu, mimi hata sikupingi mke wangu. Wewe ndio kila kitu upande wangu. Kwa hiyo unachonishauri, mimi nakifanyia kazi kwa wakati.
Kweli.
Hakika.
Nafurahi.
Naendelea vizuri. Shemeji, mimi nachokiomba Kitolole aondoke, kwa sababu kakake ndo alonifanya mimi mpaka sasa hivi niko hapa nalala muda wote. Natamani kukaa chini lakini siwezi, alichokifanya kaka yake hapo kwenye kiuno. Sawa, Kitololi kaja kuniona, lakini kakake ndo chanzo cha mimi kuwepo hapa.
Oh, shemeji, sawa tunajua kwamba Mabululu ndo sababu ya matatizo yako, lakini tambua wewe ni Kitololi ni rafiki yako. Haiwezekani.
Kumfukuza hivi. Laiti angekuwa na mazumuni mabaya hata sisi tusingeongozana naye. Hebu acha mawazo bwana shemeji.
Ila pia Zigwa, kakangu alichokifanya sio kitu kizuri. Na ndio maana leo hii nimekuja kuungana na wewe. Ila mimi sina ubaya kwako. Na siku zote kupo najua fika kuwa mimi na wewe ni marafiki.
Zigwa.
Lakini mimi nakuahidi nitahakikisha mpaka kaka anakamatwa kwa hicho alichokifanya.
Mpaka mzee analia jamani, jamani kweli.
Hebu tuliza bwana, wewe unaumwa alafu unataka kuleta mambo mengine sio bwana shemeji. Rudisha moyo nyuma. Fikiria kwamba Kitololi umetoka naye wapi. Na hicho kitendo hajafanya Kitololi. Sasa wewe ndio vizuri kuungana na Kitololi ili ujue Mabululu yupo wapi.
Sawa. Kitololi ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu. Na pia Kitololi tunajua na muda mrefu. Ila kikubwa zaidi Kitololi, ninachokuomba, kokote anapoonekana Mabululu toa taarifa. Na pia mimi niseme kitu kimoja, mimi nimeukubali, na pia nakuomba kitu kimoja, kokote anapoonekana Mabululu toa taarifa, hata kama karudi usiku toa taarifa, ili tu akamatwe, sheria ifuate mkondo wake. Sawa Kitololi?
Sawa sawa, mimi nimekuelewa kwa hilo.
Mabululu, Mabululu, Mabululu. Sio mtu mzuri kabisa.
Achana naye. Vipi? Vipi? Tuna maumivu sana? Pole.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu, au kuna mengine? Mniambie, mniambie, nijue.
Jamani.
Mniambie, mniambie, nijue. Yeah. Msinichukie, msinichukie, yeah.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
mimi na wewe tutazikana.
Misukosuko na mimi, na mabara na mimi.
Hatari na nusu jamani.
Kaishiwa yule. Sikuwa yule nini?
Sielewi shoga yangu.
Mwanaume yenyewe yule.
Ndio maana kilifinywa. Kile ndio maana kilifinywa kile.
Kwanza jamani. Hivi yule ana nini?
Sitaki. Nimekuchelewesha?
Hamna. Unajua kila kitu na starehe yake.
Karibu. Karibu.
Ah, mimi nishakaribia kipenzi changu.
Nimekumisi.
Unishinde mimi.
Niambie mpenzi wangu.
Ah, sina jambo kubwa sana ila nilikuwa na issue moja tu ya kushirikisha.
Sawa, nakusikiliza.
Bwana, pale mtaani kuna mshikaji fulani hivi amefanya bonge la tukio. Sasa tukio alofanya, serikali imetia kidogo kitu kwa mtu ambaye atakayempata yule mshikaji. Yaani akipatikana kuna hela ambayo ameenda. Sasa mimi nataka nifanye mchongo kwa watoto ndio kaja kukushirikisha.
Sawa. Lakini unajua ni hatari sana.
Najua kuwa ni hatari. Lakini tambua ni hela.
Sawa, hivi unajua nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Pesa zinatafuta. Wewe ukipotea nitakupata wapi?
Hilo nalo.
Hatari na nusu jamani.
Anachojishauria yule nini?
Ila nakwambia hivi, yule nitampata. Labda sio mimi Sabrina. Mwanaume mwenyewe yule.
Ndio maana kilifinywa kile. Kwanza Mabululu kingemkanda vizuri, yani kingemtoa mpaka uhai, maana sio kwa kulinga vile.
Ila yule.
Ha, achana nalo bwana. Unajua nakupenda sana.
Basi sawa kipenzi changu. Na mimi nakupenda pia.
Achana nalo bwana.
Usijali kwenye hilo basi. Mimi nakuelewa sana. Kwa hiyo unachozungumza upande wangu, mimi hata sikupingi mke wangu. Wewe ndio kila kitu upande wangu. Kwa hiyo unachonishauri, mimi nakifanyia kazi kwa wakati.
Kweli.
Hakika.
Nafurahi.
Basi sawa, ila mimi nimekuja zangu hivi naona ulikuwa mtoko, unataka utoke.
Na ungechelewa kidogo usingenikuta.
Na wewe. Basi sawa, mimi nimekuja hapa kukushirikisha huo mchongo. Kwa hiyo mama watoto kwa kuwa ukulizia, basi sawa, mimi siwezi kufanya hiyo kazi ukiwa hujalizia.
Sawa, mimi nafurahi.
Sasa nilikuwa naelekea zangu sokoni mara moja hapo kuna issue naenda kuangalia. Ila mida mida nitarudi, sio utakuwepo.
Mimi nitaenda hivi kwa shoga yangu kupeleka hela yake.
Sasa
Mapenzi jamani ya ndani anayoonyesha hadharani.
nini sasa jamani? Bwana pita pita pita. Kwa nini mapenzi jamani huko sio huku?
Then nikirudi ipo tu nyumbani.
Au si? Basi sawa, ina shida kipenzi changu. Mimi nikitoka kwenye mihangaiko yangu nitapitia hapa maana leo
Nimekumisi. Uje. Ole wako usije.
usijali kwenye hilo, nakuja mapema tu.
Aya.
Misukosuko na mimi na mabara na mimi, amani tena hakuna, nanyanyasika kinoma.
Ah, basi poa.
Shemeji zangu nimewakosea nini? Mnachotenda sio sawa, kama ni nywele basi tanyoa. Elimu
Kama kawaida.
Kama kawa, uko poa?
Ah, mimi niko poa, vipi lakini?
Da, fresh ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Ah, wewe asikiliza mwanangu. Lulu mwanangu kaonekana. Sijui una habari?
nijue, mniambie, mniambie nijue, msinichukie, msinichukie, mimi na wewe tutazikana. Msinichukie, msinichukie.
Vipi shoga yangu?
Safi kwema.
Kwema, sio wewe.
Safi mzima.
Mzima za siku nyingi.
Safi tu, sijui wewe.
Na sijui unaenda wapi huku mwenyewe?
Ah, mimi napita pita, si unajua mitaa yangu.
Na safi.
Niambie. Hivi unaenda wapi?
Vipi? Huko mimi naenda zangu huko kuzurura zurura.
Wewe na kuzurura. Haujaacha tu.
Safi, vipi kuhusu Zigwa?
Ah. Yaani mimi labda nikushauri kitu kimoja au nikwambie kitu.
Kitu gani tena mwanangu?
Kwenye swala la Mabululu, mimi sasa hivi sitaki kabisa kushughulika nalo.
Kwa sababu gani mwanangu wakati ile swala tulikuwepo wote mwanangu wewe?
Sikia mwanangu, wewe mshikaji unajua mtu wa matukio. Ni mtu fulani ana matukio makubwa sana hapa mtaani. Sasa kaenda jela, karudi. Wewe unafikiri tunaishi vipi hapa?
Wewe sikiliza mwanangu. Unajua ile swala tulikuwepo wote mwanangu. Afu leo unajitoka sababu gani mwanangu?
Unajua nikwambie kitu?
Zigwa tunashukuru Mungu kapona na anaendelea vizuri. Kubwa tunamwombea dua aendelee kuwa vizuri na haya mapambano tena yasitokee. Yaani tunachoomba ni
Na vipi kuhusu Mabululu? Kwa nini msimwachie? Kwa sababu kama mgonjwa tayari kashapona. Kwa nini kama msimwachie akawa huru? Na kuliko kutafutana tafutana kama hivyo, kuikiana mabifu nini, mtu unakuwa.
yaani kumwachia Mabululu sio rahisi hivyo unavyofikiria.
Hii swala mimi nilimfikishia shemeji yako. Nikamwomba kama ushauri anishauri. Lakini mwisho wa siku akanipinga. Akaniambia bwana, hii swala achana nalo.
Wewe mwanangu, wewe mtoto wa kiume unaogopa vipi wewe babu?
Au si?
Mbona unakuwa kama hivyo wewe? Acha zako babu. Sasa sikiliza mwanangu.
Kwa sababu hujui mpaka yule mtu kapona tumetumia gharama gani. Si umeelewa? Na mtu aliamua kufanya mabaya, ngoja na sisi tumlipie ubaya. Hatusubiri Mungu atulipe. Sababu tumetumia gharama zetu.
Umesikia shoga yangu kwambia? Yaani ni vitu ambavyo vya kusameheka na vya kuongeleka, kwa sababu hata mkiweka ndani mtu kashapona tayari. Bora hata angekuwa mzima nani kafa au kazulika mabaya, unaweza kusema kwa sababu ndugu yetu kaondoka kama hivi angemrudisha hivi, lakini hakuna shida yoyote, simrudishe tu awe huru, aendelee na mambo mengine. Au unaonaje ndugu yangu?
Hili swala au sio? Mimi siliachi. Sijui umenielewa kwa sababu na mke wangu hamna tofauti kabisa yani.
Fresh mwanangu.
Umeelewa?
Wewe endelea kukomaa nalo swala.
Ah, mimi ndio kwa nalo. Wewe endelee hivyo hivyo mwanangu.
Oh, haina noma. Karibu.
Kuliko Kuliko kukaa na mabifu nini nini na kuwa sio.
Basi sawa, mimi nimeelewa. Na nitafanyia kazi hiyo nani yako.
Basi sawa shoga yangu.
Usijali wala nini.
Basi sawa.
Basi sawa, haina shida.
Haya poa, poa baadaye basi.
Safari njema.
Poa.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie nijue, yeah. Mniambie, mniambie nijue, yeah. Msinichukie, msinichukie, yeah.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Sawa vipi?
mimi na wewe tutazikana.
Mzima
Safi. Naona sasa hivi uko fiti.
Niko vizuri.
Mimi niko poa.
Vipi shemeji ya jana?
Jamani, unanienjoy
Shemeji yangu mimi, dada yako.
Ah, basi nikajua labda. Jambo nimemwacha hapo.
Nakushukuru Mungu nimepona na pia dua zenu pia zimefanikisha mpaka mimi kupona. Nashukuru kwenye hilo.
Vipi lile swala la kunioa, maana hujanigusia kwenye simu.
Kuhusiana kukuoa, mimi nitakuoa na pia ndo sasa hivi nimelikava. Sasa inatakiwa kwamba nifanye juu chini nikuoe. Lakini bado kuna vitu ambavyo inatakiwa nivifanye mpaka kufika hatua ya wewe kukuoa. Kwa usijali, mimi bado pale pale kwamba mimi ni lazima nifanye huo mpango kwa sababu kitu kilichofanya mimi mpaka nipatikane na vitu vyote hivyo vya nyuma kwa sababu ya wewe. Sasa siwezi kuacha bila kukuoa. Lazima nikuoe ila vipi wewe mipango yako ile ile au imebadilika? Maana inawezekana ukauliza kumbe mipango imebadilika.
Mimi nitakataa kama wakati ndo naliombea usiku na mchana jamani.
Raha kumbe muda mwingine. Iko ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu wote tunapendana. Mapenzi ya dhati lazima yawe na mikingamo mingi.
Kweli.
Na yote niliyofanyiwa mimi kwa sababu nakupenda. Umeelewa? Yaani yote alikuwa ananifanyia yananikuta mimi kwa sababu mimi nakupenda. Na laiti ningekuwa sikupende, mimi yule angekuwa ananiuliza swali moja tu. Unampenda Mariamu? Simpendi, angeniacha. Lakini ubishi wangu ndio ulifanyisha mimi mpaka nikawa vile.
Na kweli mbishi.
Mbishi kufa, si umeona kisu na sijafa.
Ah, ungekufa.
Ningekufa, ningekuwa nakufa kwa sababu natetea penzi langu.
Ndio ungemwachia njia sasa.
Ehe, kama ungemwacha njia ina maana wewe ulikuwa umempenda, lakini hata kama ningekufa, kama umpendi usingeolewa naye.
Jamani, sasa mimi ningekufuata kaburini.
Sijui sasa ingekuwaje. Sijui ingekuwaje lakini ila kikubwa zaidi kwamba inatakiwa tuwe na moyo mmoja.
Kweli.
Tusimame kwenye njia moja. Kwa sababu matatizo yote nimepata kwa sababu yako wewe. Sasa inafika hatua mimi hapa sasa najiandaa nataka kuoa, simpendi Zigwa, simpendi Zigwa, nampenda Suma, tutauana.
Ama ninavyokupenda.
Jamani. Wewe utanitaka nipigwe mwenzako ni uawe. Sasa yule mshikaji mkulungu anapiga.
Anapiga.
Yule anabomonda. Wala sikumbuke.
Ila kama hivi vuta picha kama siku labda ndio umekuja umeonana naye, utafanyaje?
Nikionana naye mimi kikweli nakimbia. Sio kwa kipigo kile. Nakimbia.
Sawa unamkimbia mwanamume mwenzio kweli jamani? Utakuwa umemsamehe au bado unaendelea?
Msinichukie, msinichukie, hey.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie Nijue, mniambie, mniambie, nijue, yeah. Msinichukie,
CHIOMA wangu tunapendana,
msinichukie, msinichukie,
mimi na wewe tutazikana.
msinichukie, msinichukie,
CHIOMA wangu tunapendana,
msinichukie, msinichukie.